Because at least he is not deliberately trying to burn the country. He's not using bad tactics. He's just a genuine person who is looking for votes genuinely and anaonesha his strengths. There are people who like a person like Matiang'i, and there are very many. He has his constituency, and it is not bad. If you are not interested in human rights and freedom na that kind of thing, na watu ni wengi sana wako hivyo, Tanzanians might choose for Rigathi, for example, because they don't care for human rights. But Kenyans, me, I enjoy a country where there is democracy, there is freedom. Generally, Matiang'i weakness yake ni freedom, hata kupea freedom. But the economy might boom. He's a good economist. Your question about economy, Matiang'i will improve the economy. Hata hizo vitu zenye walikuwa wanafanya na Uhuru, walijenga mabarabara, walituma nchi ikaendelea, but at a very painful cost. And Ruto is the one who picked the bill. Unaona, walikula wakaachia Ruto bill. So I don't know between Ruto and Matiang'i who is better in handling the economy. But in my estimation, Ruto was the better person kwa sababu at least he paid the bill. He bore the pain. Alifanyiwa demo na Wajaluo. You know, people have forgotten the way Raila alifanya hii country mpaka ikakuwa ungovernable. People have forgotten, na hiyo yote ililetwa na Uhuru na Matiang'i. But Ruto picked the bill and now nobody is complaining. Na he used very good methods, sustainable. Akasema atateremsha bei ya unga, atateremsha bei ya fertilizer. So we produced more maize and there is more unga, sustainable. Watu walikuwa wanamwambia nini afanye ile inaitagwa nini, inaitagwa nini ile kusubsidize. Alikuwa anasema we subsidize the price of unga, which ingeumiza farmers ya fertilizer. So and Matiang'i and Rigathi, I would go for Matiang'i. But Matiang'i, sasa for Rigathi, the topic that I wanted, as maybe now we are covering it partially, Rigathi, what are Matiang'i's chances? Juu tena tuseme mtu na hana chance.
Kuna chances vile unaona. Matiang'i kuna chances.
Matiang'i is a very difficult sale. The reason is the Kikuyu, the Kisiis, Wakisii ni wachache sana. Kuna kitu nimekuwa nikisema mara nyingi and people think it's a very big joke. Matiang'i, Mkisii hawezi kuwa president.
What did you just say? What did you just say?
Kulingana na vile Wakenya wanakuaga, Wakenya vile wanakuaga, kuna makabila matano tu unaweza kuwa president Kenya.
Five.
Outside those tribes, don't even discuss. Ya kwanza Kikuyu, ya kwanza, ya pili Jaluo, ya tatu Waluhya, ya nne Wakalenjin, ya tano na sio lazima ni
Kikuyu. Pili Jaluo. Tatu Waluhya. Wanne Wakalenjin. Na sio lazima.
kubahatisha, Wakamba.
Wakamba.
Kama wewe sio hiyo kabila tano, usiwahi ota usiku. Ama uandike composition shuleni ati when I grow up I want to be president. Kenya hapa Mkisii Liga sijui Matiang'i. Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya.
Guys, what can you say about that?
I'm
Eh? What can you say about that? Eti Mkisii hawezi kuwa president.
repeating and I want to hear your opinion about this. Mkisii hawezi kuwa president wa Kenya, na sio kuwaonea. Mimi ni rafiki yao sana. Mimi ni Seventh Day.
Na marafiki zangu wote ni Wakisii na mapasta wetu ni Wakisii. But Wakenya hawa wanaendaga na ukabi. The population of Kisii, we wacha nikuambie kitu. Matiang'i aliambiwa na Rigathi, enda ulete kula. Lete at least 1 million votes, 1 million votes. 1 million Kisii votes. Mimi nikasema hiyo ni kama kuambia shosho wenyu akuwe virgin. Unaona? Hiyo ni kama kuambia shosho wenyu akuwe virgin. Kwa sababu population ya Wakisii Kenya mpaka ukihesabu wenye wamekufa ni 400,000. Mtu asikakudanganye. The only community
400,000. Who told you that Kisiis are 400,000?
kama Wakamba wanakuwaga one na they are one of the five major tribes. Kufikisha watu 1 million Kenya si rahisi. Unajua people just say figures. Wakikuyu wanaambiagwa ni wengi na they are only 10 million. Wakisii wote duniani ni 400,000. Yaani Wakisii ni kama Wakikuyu wa Kirinyaga.
Hapana. Hapana.
Na sisi hatuhesabiki Wakikuyu wa Kirinyaga.
Hapana.
Wakisii wameshindia, in fact Wameru ni wengi kuliko Wakisii. Wameru, they are just a very small sub-tribe of the Kikuyu community. A very small sub-tribe. In fact, Wameru, they are not a major sub-tribe of the Kikuyu. Na ni wengi kuliko
Do you really think that the Gusii community in general wako 400,000?
Siwene Nairobi
I'm just questioning. No, I'm just questioning the viewers.
400,000.
According to our guest here, all the people in the whole world wenye ni Wakisii anasema ni 400,000 na Mkisii kukuwa president amesema ni kizungumkuti. Is that the point?
That is the point.
Anyway, thank.